Yo, inakuwaje? Design kama umesha pale, tunazungumzia mchezo wa hisani ni kati ya team Kiba na team Samatta, mchezo ambao unapigwa hapo kesho. So pia nipiga sio na washaji ambao pia wanaweza kuzungumzia, wanatoa maoni yao kuhusu kati ya team Kiba na team Samatta, maoni yao yapoje. Nifuate kupitia Lindi Yetu TV. Naitwa Dima Teo Zayani, Rasta mtangazaji. Na kaka, mambo vipi?
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacob Azizi,
E bana, kuna game inaelekea hapa kesho kutwa kati ya Samatta hapa Alikiba. Wewe upo upande upi?
Team Samatta.
Team Samatta. Kiujumla unaweza kumzungumziaje Samatta katika mchezo wa mpira wa mguu?
Obviously Samatta ni moja kati ya wachezaji wakubwa sana kwa nchi ya Afrika. Alafu pili, tumeona mambo yake makubwa sana ambayo ameyafanya kipindi yuko Genk mpaka leo yuko Aston Villa. Na tukirejea mchezo wa nyuma ambapo Samatta ilishinda goli 6-1 dhidi ya Team Kiba. Ukiangalia kikosi ambacho Samatta amekichagua, tumeona kina Shomari Kapombe, tunamuona Shabalala, tumeona kina Henry Joseph Shindika, tunamuona kina Boban, tunaona kina Deokanda, tunamuona kina Kevin Mbappe. Ni kikosi ambacho kinaweza kabisa kuleta matokeo. Sijajua kwa mwalimu ambaye amemchagua Salman Matola ataingia na mfumo gani akiwa kocha msaidizi ni Shafi Dauda. Sijaelewa compact ya ambayo mwaka jana mwaka huu, kwa sababu mwaka jana alikuwa na ticha mzungu wa Sunderland pale, lakini mwaka huu ameamua kumchukua Salman Matola. Obviously naamini mchezo utakuwa ni mzuri. Japokuwa Alikiba amelalamika kuhusu na waamuzi, lakini Samatta amemrealize kwamba yeye mwenyewe amue kuchagua maamuzi ambao anawapendekeza yeye. Lakini kwa kikosi ambacho Samatta amekichagua, naamini kikosi kizuri, ana uwezo wa kupata matokeo, kwa sababu tumeona kuna wazee amerudisha wakongwe, kuna Joseph Shindika, kuna wakina Emry Kiemba, kuna wakina Boban. Ni viungo ambao wana uwezo wa kudominate mipira kuanzia kutoka set pieces ya nyuma mpaka kwenda mbele.
Kama team Samatta unawaambiaje team Kiba hapo kesho?
Naomba wajipange kwa sababu mchezo ni mtamu mzuri, na tunaona side kick kutoka kwa dogo Kelvin Mbappe, manake anachipukia, ni mchezaji mzuri, anaweza kufunga, anaofa vitu vingi sana kwenye kucheza. Kwa hiyo naamini Samatta kazi itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo timu Kiba naomba wajipange sana.
Kwa maongezi yako kama vile unafahamu sana mpira wa mguu, pengine wewe una wish kuwa kocha baadaye?
Ya obviously mimi nina malengo kwa sababu hapa nilipo tayari na klabu yangu inaitwa Santos Football Club, ipo maeneo ya Gongo la Mboto. Kwa hiyo nina experience sana na bado nahitaji kuwa na experience zaidi kwa sababu bado naendelea kusoma coach course online kupitia contents ya Justin Strauss kutoka Sweden.
Sawa bana, nashukuru sana kwa time yako. Poa. Hivi unafahamu mpira wa miguu?
Siufahamu kivile lakini naweza kutazama nikafurahia, yani tu vile nikikutana nao ushabiki utakaokuwepo kwa wakati ule ndo nakuwa naendana nao.
Unamfahamu Samatta na Alikiba?
Samatta simfahamu kivile ila Alikiba namfahamu kulingana na mziki wake naupenda, nikisikiliza na enjoy yani sana tu.
Anyway, kwa mfano leo kuna mechi kati ya Samatta na Alikiba, wewe utakuwa upande upi?
Hasa nakuwaje Team Samatta wakati mi napenda mziki wa Alikiba. Kwa hiyo mi nitakuwa tu Team Kiba.
Na unawishi kabisa team Kiba mnaweza mkamfunga team Samatta kwenye hiyo game?
Lazima tumfokee. Yaani kumshinda ni swala la kawaida sana. Yaani hiyo lazima kumfokea.
Anyway, wana mechi kesho. Pengine unaweza kama fans wa Alikiba unaweza kuongea maneno yapi kwa kuwakilisha wengine pia?
Yaani tu Team Kiba wote tutakuwepo uwanja wa Mkapa pale kumpa sapoti, kushangilia mpira. Team Kiba nahisi tutakuwa wengi na tutashangilia na tutaenjoy mpira kwa sababu naamini tutaondoka na ushindi. Yaani ushindi mkubwa, yaani ule wenyewe wenyewe wa kuwafokea.
Basi tusifokeane.
Tusifokeane lakini tutawafokea kwa kesho.
Nashukuru sana kwa time yako. Bana, kuna mchezo hapo unakuja kati ya Samatta na Alikiba. Wewe upo upande upi?
Mimi nipo timu Samatta kama unavyonijua.
Kwa nini Samatta na sio Kiba?
Si kutokana na player kwanza namshabikia kitambo tangu alipokuwa timu ya Simba, kwa hiyo tangu kitambo ni player wangu.
Anyway, kuelekea huu mchezo pengine una yapi ya kusema?
Mimi kwanza ni jambo zuri ambalo umelifanya Samatta na Kiba kuungana kuonesha mchezo huu mchezo ambao wakiungwana kwanza wa Tanzania. Watu wengi wanaofurahia mchezo wa timu Kiba, timu Samatta. Pia unaleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile unapozungumzia timu Kiba na timu Samatta, ni kuna upinzani ndani yake. Ni mambo mengi ambayo yanaonekana, kwa mfano kwenye ushabiki. Tunaona watu wengi wanaenda taifa na taifa kama uwanja kama uwanja unapata mapato yanaweza kuwezesha nchi kiujumla.
Sasa ungekuwa kwenye kikosi cha Samatta na ungepewa namba 9 pale, ungefanya vitu gani?
Na mimi ningeonesha furaha kwa watu wote ambao wanashabikia timu Samatta. Ningeonesha kitu kutoka kwangu. Mimi mwenyewe player na ujua mpira. Kwa hiyo ningeonesha manjonjo yangu, ningeonesha ufundi wangu, kila kitu.
Bana, nashukuru sana kwa time yako mwanangu.
Poa. Bwana, inakuwaje?
Shwari mwana.
Bana, kuna game hii hapa kati ya Samatta na Kiba, upo upande upi?
Mimi nipo timu Kiba mzee wangu.
Team Kiba kama Team Kiba, kuelekea game pengine mmejipangaje na unaweza kuzungumzaje mchezo kiujumla?
Team Kiba bwana tumejipanga vizuri kusema kweli, kwa sababu ukirejea game ya nyuma bwana tulifungwa 4-1, sio? Na naamini kabisa kupoteza ile game tumejifunza vitu vingi sana. Nadhani Alikiba kajifunza vitu vingi sana, na ukiangalia sasa hivi kikosi cha sasa hivi ambacho amekichukua Alikiba ni hatari sana. Kwa hiyo nadhani tumejipanga vizuri na ushindi kwetu sisi ni lazima. Team Kiba.
Unadhani Alikiba kuwepo kwenye muziki ndio inapelekea kuwa na uwezo mdogo sana kwenye kucheza mpira na kufungwa sana?
Yes, hiyo pia inachangia kutokana yeye ni sana mbezi kwenye muziki, tofauti na Samatta ambaye yeye mpira for life, au sio? Wewe Samatta ana uwezo wa kuchagua wachezaji wazuri zaidi ya Alikiba, lakini nadhani kwa sasa hivi Alikiba nadhani atakuwa mpata washauri, nadhani atakuwa ana nafasi kubwa sana ya kushinda kwa mechi hii ya kesho.
Sasa maneno yako machache, unawaambiaje timu Samatta?
Anaambia tu kwamba mpira ni dakika 90, lakini raundi hii lazima tuwafunge, afu sio moja wala mbili, ni nyingi.
Bana, fresh imeisha hiyo kama kawaida, tukutane kwa Mkapa.